Ati proof ya wife material ni nini? Wewe wacheni mchezo nani? Mnakuaga na mchezo saa zingine hata ni mchezo mnakuaga tu nayo. Ala, mnaweza sema wife material ni yule mwenye amekuta bwana hana kanyamu na akapata kanyamu. Eh? We wacheni hiyo maneno. We unajua sasa kuna pia wengine ile group ingine imeanza kusema afadhali kulilia sijui kwa Mercedes sijui kwa Range Rover. Eh? Wanalilia, wanataka kulilia huko. Hmm? Wewe unajua hiyo ka story ka kusema mtu analilia kwa Range Rover venye inauma. Eh? Those are the people wenye tumetoka kusema juzi tu hapa. The single married. Eh? Huyu mwanaume amepata pesa. Unatamani hata yule bibi wa kwanza akwambie kama huyu mwanamume alikuwa anafika kwa nyumba ama alikuwa na behave venye ana behave. Kwa hata wewe hujamjua, wewe umemjua na pesa zimeingiana. Sio effort yako, wacha niseme sio effort. Na sitaki kusema ati inaweza kuwa ni effort yako, sijui. Kuna zingine hata tuone kama ni effort yako. Huyu mtu wakati wake wa kubarikiwa umefika. Sasa mnaanza kusema sijui nini, akiwa na yule bibi wa kwanza alikuwa maskini, venye ameoa huyu ni kama ako na nyota. Nyota nini? Nyota kitu gani? Mnashinda mkituambia nyota. Eh? Nyota na hata huyu bwana mwenyewe mnasema ati ako na nyota for now. Huyu mwanaume anatamani angerudi hata maskini, ajikute ile maisha ya kawaida alikuwa anakaa. Eh? We, wacheni kushinda hizi vitu, si tunataka maisha medium. Hii maisha ya utajiri mkubwa sana, hatutambui sana maisha medium. Maisha medium ni ile unakuja hapa, unakuwa area, haulete, hakuna threats, hakuna kutishika. Eh? Hii maneno ya kusema mtu ako na pesa mingi. Bwana ametoka tu saa hii hata hajakaa. Eh? Hajakaa. Simu ndio hiyo. Uko wapi? Eh? Pesa yenye inakutishia mpaka maisha. Unaona ni kama bwana sijui ameenda wapi kosa ako na pesa. Ni kama akupei attention yako yenye unataka. Pesa tunazijua venye zimeleta shida wewe nani. Wacha kuproof ati kusema wewe hapo wewe nani wewe, do you have experience? Kwanza wewe uko na experience ya maisha. Unaanza kusema wale wanawake waliwachwa kwa ajili hawakukuwa na nyota ya pesa, sijui hawakukuwa huyo hakukuwa wake, ndio maana amepata wake sasa. We amepata wake na bado huko anaendelea kufuatilia kilipa ma school fees. Wewe kama angekuwa ameamua, acha kutoa mwanaume maneno kwa mdomo nani. Huyo mwanaume ni secret ako nazo za nguvu sana. Na huyo mwanaume ndio maana haezi acha watoto wake. Kosi anajua anything can happen. Huyu mwanamke hamjui sana kama yule wa mbeleni. Kwani wewe hujui kuna ile mapenzi ya kwanza na ya pili? Ile ilikuwa original sana nani wewe. Usijaribu kusema hapo. Na wewe unashinda ukiwaweka maneno kwa mdomo. Wewe unajua hata labda wako karibu kurudiana na unasema hawawezi. Who told you that? Nani alikwambia hawawezi? Watu wanamaliza 20 years. Hii group yote iko hapa katikati tunajua hata haijamaliza hata 5 years. Imemaliza 10. Kuna mwenye amemaliza 10 na saa hii mshaanza kusema hawawezi rudiana. Eh? Hawawezi rudiana. Na kuna mwenye amemaliza 20 years. We, wacheni kushinda mkipiganisha watu. Hawa wanawake hata washaanza kuintroduceana hapa, huyu ni mke mwenza, cause mimi siwezi acha mtoto wangu. Siwezi acha mtoto wangu. Ukishasikia siwezi acha mtoto wangu, karada wewe mwanamke, wacha kushinda ukiringia yule mwanamke ulikuwa umepata hapo. Yule mwanamke ulikuwa umepata hapo alivumilia mashida. Huyo alivumilia mashida. Wewe unavumilia maybe ma side chick. Wewe unavumilia maybe hafiki kwa nyumba. Wewe unavumilia chakula umejaza kwa mahotpot anafika kama amekula. Sasa wewe unavumilia vitu ndogo sana. Yule alivumilia kukosa hiyo chakula ya kuweka kwa hotpot. Wewe hata umeandikiwa mfanyikazi. Wewe ndio unavumilia zile vitu mingi sana. Na hao ndio tunasema single parent. Eh? Unaona mtoto amepelekewa tu sijui amepelekewa kazawadi kadogo, ushaanza kushusha. Umezusha vibaya sana. Wewe unafikiria nani unatishia maisha nani? Hakuna kushinda wewe hapa mwanaume unakuja kuongea ama nyinyi mtu yote ambaye ameongea, sitasema ni mwanaume ama ni mwanamke. Mtu yote ambaye ameongea akasema ati sijui huyo mwanamke hakukua sawa, ndio maana ameacha bwana na bwana akatajirika. Kwani hatuoni wanawake wengine pia wameendelea after kuachwa? Nyinyi mnadharau wana. Kwani mwanamke hawezi endelea? Hmm? Wacheni kudharau single mothers. Single mothers wanarudiwa kwa ajili wameendelea na wako independent. Wewe unashinda ukisema nini vitu hapa? Eh? Mnataka kudharau single mothers mwenye hata amewachwa juzi hata wanaweza rudiana mpaka uchangamuke. We vumilia, anything can happen. Wacha kushinda ukichochwa. Ati sasa wewe ndio ulikuja na nyota, mwanaume atakuwa anakupembeleza ndio nyota isipotee. Wewe. Hey, nyota ni aina nyingi.
Labda sasa wewe uko na nyota ya mali, una nyota ya mapenzi. Nani? Nyota ni different. Wewe unakuaje na nyota ya pesa na una nyota ya mapenzi? Eh? Nyota ni pesa tu. Pesa zinaingia kuingia. Hata huyo mwanaume muoni sasa. Wewe ni nyota ya pesa na sio nyota ya mapenzi. Tuheshimiane. That's why unaona anatembelea ile ground ingine kusalimiana, kusalimia watoto chini ya maji. Wewe acha kushinda ukituchocha. Na ukikataza afadhali huyo mwanamke unajua, eh? Kuliko achukue mwingine ground sasa fresh. Kwanza wewe ukijaribu kuleta shida, sasa ako na pesa ya kukumanage na kumanage kila mtu. Shauri yako, itabidi wewe uvumilie mwanamke. Mwanamke usisikilize maneno za watu waambiwe ati wewe ndio mwisho. Eh? Saa hii anaweza balance hata wanawake kama 20 na usijue, na hata ukijua utafanya. Wewe kwanza unaona haya ya kurudi kwenye ulitoka maisha ya chini. So itabidi wewe ndio unavumilia kama sijui nini. Nataka kusema siku ya leo, mwanamke ambaye amewachwa na bwana yake akaenda akatajirika, hiyo tunahesabu kama Range Rover. Ni venye tu hawataki kutoboka. Kuna mtu saa hii anasema I wish naweza rudia maisha yangu, ninaona huyu mwanaume alikuwa anasumbua bibi yake. I wish mi naweza rudi maisha yangu warudiane na bibi yake. Huyu ako na pesa lakini sina amani. Same case tu mwanaume. Hakukuwa anapigiwa na bibi yake labda hizo masimu zote we unapiga. We umeona ametoka tu kwa vile ametoka na Land Cruiser huko nje. Sasa wewe unaona hii Land Cruiser sijui imeenda kupakiwa wapi. Umepiga simu 20. Amefika umuongeleshi we. Silent treatment. Utadungwa hiyo na unajua hiyo silent treatment afadhali hata upigwe kwa vibili. Hiyo story ishe. Eh? Hata kupiga silent treatment. Eh, ukiendelea kufanya vitu zenye unajaribu kufanya. Huyu akianza kuona ni kama wewe uko juu sana, umetangazwa kila mahali, umeanza kumea pembe. Ah, kuwa mpole wewe. Kuwa mpole na watu wasianza kukuenjoy hapa. Wakwambia ati wewe ndio uko na nyota, huyu mwanaume hata akarudiana na bibi yake, wewe ndiye hawezi acha. Eh. Unataka kusema watu wawachwe, wale waliachana wawachanwe nao, mambo itajipa wakati wake ukifika. Na kama ni mambo na mali, mali tunajua ni Mungu anapeana na anapeana time yake. Kama amepeana time yenye uko na huyu bibi mpya, hakuna kitu ya kujisifia, ni time ya mali imefika. Kuna kushinda ukisema mwanamke mwingine hakukuwa na nyota. Kwani utajiri ni nyota? Alikuwa na nyota ya peace maybe. Na ndio unakuta huyu mwanaume anatembea tembea ni nini? Na ndio unakuta huyu mwanaume amechukua watoto wake anakaa nao ndio asiruhusu yule bibi. Hey! Kaeni rada, nimesema mkae rada na muache kuingilia boma za watu. Andũ a mũhai mehererie nĩ mehere mũhai mũingĩ ũtarateithia. Eh? Kuna vitu zingine zinaboo sana. We nyamazieni hao watu, mambo itajipa. Tutaki mambo mingi na ni we hatutaki. Ni hivyo.